Tuko na ndugu zetu ambao wanafanya kazi nje, unapata wengine wanafanya nje ya nchi na wengine wanafanya hapa Kenya in general. Usiwahi peana pesa yako kwa mtu akuwekee. Wacha kwenda Saudi Arabia ama Qatar ama hata tuseme umeandikwa kazi ya shamba boy ama umeenda umeandikwa kazi yoyote, usiaminie mtu yoyote pesa yako. Tumeona visa mingi, mtu anatoka Saudi Arabia ama anatoka Qatar, amefanya kazi kwa miaka mingi, akirudi nyumbani amekuwa akituma kule pesa, anapata pesa ilikuliwa. Na niwaombe wazazi, mtakuwa waaminifu lini kwa watoto wenu? Mtoto ameenda kujitafutia, anakutumia pesa, umwekee angalau akuje aanzishe biashara ama akuje aweze kujisimamisha nayo, wewe unakula pesa. Lakini vijana wetu tusikubali, hata akuwe tajiri anakaaje. Niliona wengine wanapatia mpaka tajiri pesa, ati tajiri amwekee. Tajiri mgani atakuwekea pesa? Na unafikiria utaenda kwa tajiri ati unataka ati akuwekee pesa ati utoke kwake ukiwa nini? Nia ya tajiri ni ukae pale daima milele ukimfanyia kazi. Hakuna siku tajiri atataka uinuke umuache pale uende. No my friend, pesa jiwekee wewe mwenyewe. Kuna M-Pesa, kuna nini bank account, tuko na fixed account. Jiwekee pesa yako, wacha kupeana pesa ati tajiri akuwekee ama mzazi akuwekee. No my friend, wa Kenya wote ambao wananisikiza ambao wamekuwa wakipeana pesa yao, wacha kupeana pesa. Usiamini hata ndugu yako, hata mtoto wako usimwamini. Jiwekee pesa kwa account, tuko na fixed account. Ukiona unaweza kula hiyo pesa, eka kwa fixed account. Hiyo pesa itakusaidia na utajua iko safe kuliko upeane kwa mtu akule, baadaye mkuje mfanye vitendo ama visa ambazo tunaona mkizifanya.